Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetukusanya hapa akatujalia tukusanyika kwa ajili ya kukumbushana na kufundishana sira ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma zake na kwa fadla zake atujalie tuwe pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake. Ahibati fillah, darsa yetu ya leo tutazungumzia namna alivyozaliwa mtume sallallahu alaihi wasallam na yale ambayo yaliyodhihirika alipozaliwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa mwaka wa Amul Fil, na tuliwahi kuzungumzia katika darsa iliyopita kuhusiana na Amul Fil. Amul Fil ni mwaka ambao Abraha ambaye alikuwa ndo kiongozi au governor, msimamizi katika nchi ya Yaman, alipoamua kuja kuvamia Kaaba. Huo mwaka ndo alizaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ushahidi wa hadith iliyokuja katika Musnad Imam Ahmad na Tirmidhi, hadith hasan imethubutu. Hadithi ya Qais ibn Makhrama radhiyallahu anhu asema, wulidtu ana wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi amil fil, mimi nimezaliwa amul fil pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumezaliwa mwaka mmoja. Ama siku ya wiki aliyozaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni siku ya Jumatatu, kama ilivyokuja katika hadith fi sahihi Muslim, hadithi Abi Qatada radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa kwa nini wafunga kila Jumatatu, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fihi wulidtu wa fihi unzila alayya, siku hii ya Jumatatu ndo nimezaliwa na siku hii ya Jumatatu ndio nimechaguliwa kuwa mtume, nikapata wahi kutoka Jibril mara ya kwanza. Kadhalika katika mambo muhimu ya kuzingatia ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amezaliwa katika tarehe 12 mwezi wa Rabiul Awwal, na hii ndo kauli yenye nguvu zaidi, japokuwa ulama wengine wanasema ni tarehe tofauti na tarehe hii, lakini jumhurul ulama, wengi katika ulama wamekubaliana ya kwamba amezaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam tarehe 12 mwezi wa Rabiul Awwal. Sehemu gani amezaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Amezaliwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mji mtukufu wa Makka, mahali ambapo panajulikana kama Shi'b Bani Hashim, sehemu kabila ya Banu Hashim walikuwa ikikaa. Na katika darsa iliyopita nikawatajia sehemu hiyo, na husemekana ni mahali ambapo imebadilishwa. Ukitoka mlango wa Safa al-Marwa kuna mahali hujulikana kama Sahatul Haram. Ikiwa unaenda tariki Gaza, katika hiyo njia ya Maka utaona kuna library pale, watu huenda kuteka maji ya Zamzam. Ama sasa imefanywa sehemu ya mtu kuchukua viti arabiyat, viti vya kwenda kufanya tawaf akiwa mtu ni mgonjwa, kuna viti wheelchair za bure. Hapo karibu utaona kuna mahali imeandikwa al-maktaba library, na imefungwa na hakuna mtu. Husemekana hapo ndo alipozaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipozaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuna baadhi ya mambo ya miujiza yalitokezea, mengine yamesihi na mengine hayana msingi, hakuna dalili yenye kuonesha kwamba yalitokezea. Katika mambo ambayo ni ya sawa na yalitokezea ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipozaliwa palipatikana nur na mwangaza katika nyumba na katika hiyo sehemu alikuwepo, na husemekana hiyo nur ikafika mpaka Sham. Hadith yenye kuthibitisha hili jambo ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa na masahaba. Hadith iko katika Mustadrak al-Hakim, hadithi ya Khalid Ma'dan ambaye alihadithiwa na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahum qalu, walisema Ya Rasulallah, akhbirna an nafsik, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, tueleze juu ya nafsi yako, tuambie juu ya nafsi yako, wewe ni nani, umekuja vipi duniani, tell us about yourself. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, faqala da'wat abi Ibrahim wa bushra Isa wa ra'at ummi hina hamalat bi annahu kharaja minha nurun adaa'at lahu busra wa busra min ardi Sham. Asema mimi nimekuja duniani kwa dua ya baba yangu Ibrahim. Mwakumbuka Nabillahi Ibrahim alipokuwa akijenga Al-Kaaba, aliomba dua. Aliomba dua nyingi. Miongoni mwa dua alizoziomba alisema, Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum alkitaba walhikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Kwa hivyo Nabillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuja kwa sababu ya dua ya Nabillahi Ibrahim. Alipojenga Kaaba alisema Nabillahi Ibrahim, Rabbana, e Mola, wab'ath fihim rasula minhum, hawa watu watakaoishi hii Maka, mji huu wa Maka, wachaguliwe mtume, wapate mtume atakayepata wahi, lakini awe ni kutoka miongoni mwao, asiwe ni mtu nje wa Maka. Kazi yake itakuwa nini? Yatlu alaihim ayatika, kazi ya huyu mtume itakuwa ni wenye kuwasomea aya na wahi kutoka Mwenyezi Mungu. Wal hikma, wa yuallimuhum alkitabata wal hikma, na watakuwa ni wenye kuwafundisha alkitab wal hikma, na hikma ambayo ndio sunna. Wayuzakihim, na awe ni mwenye kuwatakasa na kuonesha wakae mbali na madhambi. Innaka antal azizul hakim, kwa hakika wewe ndo mweza uliokuwa na hikma zaidi. Kwa hivyo Nabillahi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja duniani kupitia dua ya Nabillahi Ibrahim. Kisha akasema da'watu abi Ibrahim wa bushra Isa, na kwa bishara ya Isa. Nabillahi Isa alipochaguliwa kwa mtume akawa yalingania Banu Israil, akaambia atakuja mtume baada yangu. Na hii iko wazi katika suratu Saf, Mwenyezi Mungu asema wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Asema Nabillahi Isa, Mwenyezi Mungu atueleza namna Nabillahi Isa alivyoeleza watu wake Banu Israil. Alipokuja Nabillahi Isa, Banu Israil wengine walimpinga. Basi mtume Nabillahi Isa akamwambia, ya Bani Israil, enyi watoto wa Israil au Bani Israil, watoto au kizazi cha Nabillahi Yaqub, inni rasulullahi ilaikum, mimi Isa ni mtume kutoka Mwenyezi Mungu, nimetumwa kwenu na sijakuja na jambo geni. Musaddiqan lima baina yadayya min at-taurat, na ile niliyokuja nayo, ilmu niliyokuja nayo, sijakuja na jambo jipya, ni yote utakayopata katika Taurat aliyopewa Nabillahi Musa alayhi salam. Wa mubashiran birasuli, na pia nimekuja kuwapatia bishara ya kwamba atakuja mtume, yati min ba'di, atakuja baada yangu, ismuhu Ahmad, jina lake ni Ahmad. Ndipo Mtume sallam asema mimi ni da'wat abi Ibrahim wa bushra Isa. Sasa hapa ndo tunapolenga. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, waraat ummi hina hamalat bi, na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mamangu aliponibeba katika tumbo yake aliona annahu kharaja minha nurun, ikatoka nuru kutoka tumbo yake alipokuwa yajifungua. Asema Imam Ibn Hajar rahimahullah, falamma waladat, alipojifungua Mtume sallam mamake akatoka kutoka tumbo yake, kharaja minha nur, ikatoka nuru kutoka tumbo ya mamake. Adaa lahu albayta waddar, ikatia mwangaza na nuru katika nyumba ya bwana mtume, nyumba ya mamake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ni katika miujiza ambayo ilitokezea na ni ya sawa. Muujiza nyingine ni kwamba kulikuwa na nyota walikuwa wakitafuta Banu Israil. Banu Israil, Mayahudi waliposikia kwa Nabillahi Isa kwamba atakuja mtume aitwa Ahmad, na mutajua anapozaliwa kutakuwa na nyota itatokezea, star Itatokezea sehemu fulani, mkiona hiyo nyota mjue amezaliwa mtume wenu Muhammad, amezaliwa Ahmad. Na Mayahudi wakawa ni wenye kwenda kupiga kambi katika miji miwili, nafikiri nishawahi kuzungumzia. Miji haya miwili ni Al-Madina ikijulikana kama Yathrib na Khaybar. Sasa walitafuta miji yenye sifa kwa sababu waliona katika vitabu vao huyu mtume atatoka kutoka sehemu ambapo pana sifa mbili. Sehemu ina majabali kwa wingi na iko na miti ya mitende. Maka iko na jabali nyingi lakini haina miti ya mitende. Lakini Madina iko na majabali na iko na miti ya mitende. Sasa wakatafuta katika nchi za Kiarabu sehemu gani utapata miti ya mitende na majabali kwa pamoja. Wakaona ni miji miwili, Khaybar na Madina ambayo ilikujulikana kama Yathrib. Wakawa ni wenye kupiga kambi. Al-Imam Ibn Ishaq asema katika sira bisanad kwa ila Hasan, bisanadin Hasan, kwa hadithi ni Hasan paka inamfikia Hasan ibn Thabit ndo anayetuhadithia. Hasan ibn Thabit ni sahabi ambaye aliishi miaka 120. Hasan ibn Thabit ni sahabi ambaye aliishi miaka 60 katika ukafiri, miaka 60 akaishi katika Uislamu. Hasan ibn Thabit asema, wallahi naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, inni la ghulamun, mimi nilikuwa barobaro kijana, aqilu kulla ma sami'ti, yote yanayosemwa nilikuwa nikifahamu na nikisikia. Nikiwa Madina, idh sami'tu yahudiyan, nilimsikia Yahudi yasrukhu bi'a'la sautihi ala atummi biyathrib, akilita watu kwa sauti ya juu, ya ma'shara yahud, enyi makusanyiko watu wa Yahudi, njooni tokeni. Hatta idha ijtama'u ilayhi, mpaka Mayahudi wote walioko Madina wakakusanyika sehemu moja. Qalu lahu, wakamwambia, wailak malak, wewe una nini, mbona fujo? Qala, akawaambia, talaa al-laila, usiku huu wetu wa leo, talaa al-laila, imetoka nyota, najmun, najmu Ahmad alladhi wulida biha, ile nyota alama ya kutuonyesha kwamba amezaliwa Ahmad, ile pale ishatoka. Hii ni hadithun hasan, imepokewa na Imam Ibn Ishaq fi sira. Mayahudi walikuwa wakisubiri mtume, na wao walikuwa wakijua kwamba mtume atakuwa miongoni mwao, kwa sababu walikuwa kwamba wao wajua annahum abnaullahi wa ahibba, wajua kwamba wao ni watu special, wao ni watoto wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atawapenda na Mwenyezi Mungu yuwapenda. Kwa hivyo akija mtume hatakuwa katika Waarabu, atakuwa ni Myahudi kama wao. Lakini baadaye walipoona kwamba mtume si Myahudi, walikataa kumfuata. Maadamu si mmoja wenu, si mmoja wetu, hatumfuati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bainisha katika Suratul Baqara asema, walamma jaahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma jaahum ma 'arafu kafaru bih fala'natullahi 'ala alkafirin. Mwenyezi Mungu asema, walamma jaahum kitabun min indillah musaddiqun lima ma'ahum, ilipowajia Qur'ani na walipomwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaona kwamba yale yaliyokuja katika Qur'ani na huyu mtume vile alivyo ni vile ilivyokuja katika Taurat. Na kabla hapo walikuwa wakiambia, Mwenyezi Mungu asema, wakanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru, na kabla hapo walikuwa wakiambia wale Waarabu walikuwa wakiishi Madina, nyinyi mwajifanya kwamba mwatusumbua, ngoja atakuja mtume na huyo mtume atakuwa na sisi na tutawapiga vita. Lakini kwa bahati mbaya mtume hakuwa ni Myahudi. Kisha Mwenyezi Mungu asema, falamma jaahum ma arafu kafaru bih, ilipokuja ilmu ambayo wanajua na kuyatambua wakakataa, madamu si mmoja wetu hatumtaki. Mwenyezi Mungu asema, fala'natullahi ala alkafirin, laana ya Mwenyezi Mungu iwe juu yao hao ambao walimkufuru Mwenyezi Mungu. Zipo baadhi ya mambo ambayo husemekana yametokezea, lakini biikhtisar hizi muujiza mbili tosha kwa leo.
Ama muujiza ambazo watu miujiza nyingine ambayo watu husema hutokezea lakini si sahihi. Jambo la kwanza ni kwamba wale waliokuwa wakiabudu moto, majus ambao walikuwa wakiabudu moto katika Furs, moto zao zote ilizimika, na mambo mengine yanatajwa lakini hazina asli katika sunna sahiha, zote hazijasihi kwamba mtume alipozaliwa yalitokezea hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa akatairiwa, tofauti na vile baadhi yetu tunatakidi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka kutoka tumbo ya mamake alikuwa shatairiwa. Haya si maneno ya kweli, kwa sababu hadithi zilizopokewa kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa akiwa ametairiwa tayari si ya kweli. Hadithi hiyo wenye kutegemea ni hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, min karamati ala rabbi anni wulidtu makhtunan wa lam yara ahadun sawati. Asema ati Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika Mwenyezi Mungu kunikirimu ni kwamba nilipotoka kutoka tumbo ya mamangu nilitoka tayari nishatairiwa ili watu wasione uchi wangu. Hadithi hiyo si ya sawa wala si sahihi. Pia basi ikiwa hali si hiyo, nani ambaye alimtairi Mtume sallallahu alayhi wasallam? As-sahih ni kwamba aliyemtairi Mtume sallallahu alayhi wasallam ni babu yake Abdul Muttalib. Asema Ibn Abbas radhiyallahu anhu, ambaye ni kazini yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye jina lake ni Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib, na mtume wetu sallallahu alayhi wasallam aitwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Ibn Abbas asema inna Abdul Muttalib khatana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yawma sabi'ihi wa ja'ala lahu ma'dubah. Asema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ilipofika siku ya saba alitairiwa na babu yake, na hili ni jambo ambalo ni katika ada za Waarabu. Kisha baadaye Uislamu ukaja ukahifadhi ada hiyo, bimaana Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa ni katika sunna ya kwamba mtoto wa kiume akizaliwa na yeye pia atairiwe siku ya saba, kama ilivyokuja katika hadith ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, kama ilivyokuja katika hiyo hadith fi Tabarani wal Baihaqi, japokuwa ulama wengine wamesema hadithi hii si sawa, lakini hadithi yasema ya kwamba aqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil Hasani wal Husaini wa khatanahuma li sab'ati ayyam. Asema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ilipofika siku ya saba alichinja mbuzi au kondoo kwa ajili ya Al-Hasan, na pia ilipofika alipozaliwa Husaini pia, na siku ya saba Mtume sallam alimtairi mjukuu wake Al-Hasan, na kadhalika siku ya saba alimtairi mjukuu wake Al-Husain. Kwa hivyo haya ni katika yale ambayo dini ya Kiislamu ulibakia ikahifadhiwa, na mtoto ni bora kutairiwa kabla hajabalighi, na akiwa mdogo ndiyo bora zaidi. Wallahu ta'ala alam. Ahibati fillah, baada kutairiwa, maudhui ya kutairiwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipewa jina na babu yake Abdul Muttalib. Asema ulama wanasema kama muarikhin wasema, walamma wada'athu ummuhu Amina arsalat ila jaddihi Abdul Muttalib tukhbiruhu biwiladati hafidihi fafariha Abdul Muttalib bihafidihi sallallahu alayhi wasallam wastabshar. Asema alipopata habari, alipojifungua Amina akatuma salamu, akamwambia nendeni mfikisheni salamu Abdul Muttalib, mwambie kwamba nimepata mtoto wa kiume mjukuu wake. Aliposikia hiyo habari akafurahi, kisha akawa ni mwenye akamuita jina wasamahu Muhammad. Kwa hivyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyemchagulia hilo jina ni babu yake Abdul Muttalib hapa duniani. Tayib, masala muhimu pia, Muhammad maana yake ni nini? Muhammad maana yake ni kwamba ni yule ambaye anayesifiwa na anapendwa na watu. Watu wanampenda na wanamsifu, ndo maana jina Muhammad.
Ndugu zanguni katika imani, baada Mtume sallallahu alaihi wasallam kutairiwa, tuje katika masala muhimu, ni kina nani ambao walimnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Radhaa an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Waliomnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni watu ambao idadi yao inafika watatu. Wa kwanza akiwa ni mamake Aminata binti Wahab. Aminata binti Wahab ni mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alimnyonyesha siku 3, wengine wakasema siku 7, wengine wakasema siku 9. Na ilikuwa ni ada ya Waarabu wao kunyonyesha watu ambao si mama yao. Tofauti na sasa, mwenye kumnyonyesha mtoto ni mamake peke yake, tofauti na zama hii. Lakini ukirudi nyuma kabla miaka 60, 50, 40, watu hunyonyeshana ndugu zao na ziko hukumu khas. Katika wengine ambao waliomnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam kando na mamake, ilipofika siku ya 6 au 7, Thuwaibata al-Aslami. Thuwaiba alikuwa ni mfanyikazi, alikuwa ni mtumwa wa Abu Lahab ambaye ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imekuja hadith muallaqan katika Sahih al-Bukhari, japokuwa hukumu yake haijapita kwamba ni sahihi, ya kwamba Thuwaiba huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa, mbio alienda kwa ammi yake Abu Lahab, akamwambia Abu Lahab, jua ya kwamba mtu ndugu yako Abdullah aliyekufa leo mke wake amejifungua akazaa mtoto wa kiume. Akafurahi kwa hiyo bishara, akamwambia, maadamu umeniletea habari nzuri, na mimi nakuacha huru, you are a free woman, hautanifanyia kazi tena, nenda kaishi maisha yako. Sasa huyu julikana kama Thuwaiba maulatu Abi Lahab, ni mwanamke ambaye aliachiwa huru na Abi Lahab kwa ajili ya kumwacha mtume, kumwachilia huru mwanamke siku hiyo. Husemekana ya kwamba Abu Lahab, wallahu a'lam, kama ilivyokuja katika baadhi al-ahadith muallaqa, husemekana kwamba Abu Lahab ikifika siku ya Jumatatu hapati adhabu ndani ya kaburi, hapati adhabu ndani ya kaburi. Lakini wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ajua kama ni sahihi ama si sahihi. Masala nyingine muhimu kujua na Thuwaiba na mtu wa tatu aliyemnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Halimatu Saadiya, ni Halimatu Saadiya. Tayib, Mtume sallallahu alaihi wasallam mamake amemzaa yeye peke yake, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata mandugu kwa kupitia kunyonyeshwa wenzake, ikhwa min ar-radhaa. Ili nifafanue zaidi, ndugu wako aina mbili. Aina ya kwanza ni ndugu ambaye mmetoka tumbo moja, imma baba moja au mama moja au baba na mama kwa pamoja. Aina ya pili ya ndugu yako ni yule ambaye hamujazaliwa, baba yenu si mmoja, mama yenu si mmoja, lakini mumenyonyeshwa na mwanamke mmoja. Huyu ni kama ndugu yako. Mathalan leo mimi ni mathalan mke wangu amejifungua na akapata mtoto, kisha rafiki yake alikuwa na mtoto mdogo au jirani, akamwambia nataka kwenda town nishikie huyu mtoto. Akaenda, yule mtoto akaanza kulia, ataka mamake, ataka matiti ya kunyonya. Katika hali kama hiyo, mke wangu mathalan akachukua akamnyonyesha. Akimnyonyesha mara tatu tofauti, sasa huyo kijana haezi kumwoa msichana wangu. Kwa nini? Kwa sababu washakuwa mandugu, na hii ndio huitwa arradhaa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Thuwaiba Alinyonyesha watu wawili tofauti kando na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu wa kwanza ambaye Thuwaiba alimnyonyesha kabla kuzaliwa Mtume, alimnyonyesha Hamza ibn Abdul Muttalib. Huyu ni ndugu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kunyonyeshwa pamoja, na tutakuja tufafanue zaidi. Kadhalika Hamza ibn Abdul Muttalib ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ilipofika Hamza radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja, kama ilivyokuja katika hadith ya Ummi Habiba, hadith ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu iko katika Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim. Hamza radhiyallahu anhu aliuawa katika vita vya nani ajua? Aliuawa katika vita gani? Naam, sisikia, afwan. Vita vya Uhud. Ahsant. Aliuawa katika vita vya Uhud. Na Hamza hakuacha mtoto isipokuwa mtoto mmoja wa kike. Na tumesema Hamza ni nani? Ni ammi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo huyu mtoto wa kike wa Mtume wa Hamza atakuwa ni first cousin ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sawa? Je, Mtume sallallahu alayhi wasallam aruhusiwa kumwoa cousin yake ama haruhusiwi? Yaruhusiwa. Lakini katika hii hali hataruhusiwa. Kwa nini? Kwa sababu Hamza amenyonyeshwa pamoja na Mtume sallam, wamenyonyeshwa na mwanamke mmoja ajulikana kama Thuwaiba, ambaye ndo mfanyikazi au mtumwa wa Abu Lahab. Na hii inakuwa ni wazi. Alipokufa Hamza alimwacha mtoto wa kike. Kisha Ibn Abbas asema kama ilivyokuja katika Sahihi al-Bukhari wa Muslim, qila linnabii sallallahu alayhi wasallam ala tatazawwaj ibnata Hamza? Akaulizwa, Mtume Mwenyezi Mungu, kwa nini usimwoe msichana wa Hamza? She's your cousin. Waweza kumwoa madamu babake amekufa na ni cousin yako, mstiri, muoe. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, innaha la tahillu li, si halali kwangu kumwoa binti ya Hamza. Kwa nini? Akasema innaha ibnatu akhi min ar-radha'a, yeye ni mtoto wa ndugu yangu ambaye tumenyonyeshwa pamoja. Leo ndugu yako mliozaliwa pamoja huwezi kumwoa msichana wake kwa sababu msichana wake ya kuita am, ya kuita uncle. Kadhalika ndugu yako ambaye mmenyonyeshwa pamoja, huyu pia huwezi kumwoa msichana wake, kama ilivyokuwa hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na binti ya Hamza radhiyallahu anhu. Kisha akasema innaha ibnatu akhi min ar-radha'a wa yahrumu min ar-radha'ati ma yahrumu min an-nasab. Kisha Mtume akasema katika ujamaa yale ambayo inafanya mtu kuwa haramu, kadhalika katika kunyonyeshwa. Asema mathalan, mimi na ndugu yangu baba mmoja mama tofauti, naweza kumwoa msichana wa ndugu yangu? Siwezi. Naweza kumwoa mamake? Siwezi. Sijui kama tumeelewana. Kadhalika Hamza binti yake siwezi kumwoa. Kwa hivyo asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yahrumu min ar-radha'ati ma yahrumu min an-nasab. Na Hamza alikuwa ni mkubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, husemekana alimshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka miwili au mitatu. So ndugu wa kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani? Hamza ibn Abdul Muttalib. Ndugu wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Abu Salama ibn al-Asad al-Makhzumi. Abu Salama radhiyallahu anhu Ni ndugu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kunyonyeshwa pamoja na Thuwaiba, kwa sababu Thuwaiba kando na mtoto wake alinyonyesha watoto watatu ambaye hakuwazaa yeye. Alimnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimnyonyesha Hamza na alimnyonyesha huyu Abu Salama radhiyallahu anhu. Abu Salama ajulikana jina yake mashhur Abu Salama ibn al-Asad al-Makhzumi afwan. Huyu Abu Salama mamake ajulikana kama Barrata binti Abdul Muttalib. Kwa hivyo mamake ni shangazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ikiwa mamake ni shangazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanakuwa ni nani? Cousins, sio? Anakuwa ni cousins. Ni kama leo dada yake baba yangu amezaa mtoto wa kiume, yule mtoto huwa cousin yangu, sio? Kadhalika ni hivyo. Sasa Abu Salama mamake ni Barrata binti Abdul Muttalib, na Mtume sallallahu alaihi wasallam baba yake ni Abdullah ibn Abdul Muttalib. Babu yao ni mmoja, wote babu zao ni Abdul Muttalib upande wa baba, na huyu upande wa mama babu yake ni Abdul Muttalib. Ahibati fillah, Abu Salama huyu alimuoa mwanamke anayejulikana kama Ummu Salama radhiyallahu anha. Abu Salama ni katika masahabi ambayo waliishi Makka wakasilimu, katika masahabi ambao walisilimu wa kwanza pamoja na kina Abu Bakar na Umar. Akaenda katika vita vya Badr, akalifanya hijra pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaishi Makka pamoja Madina pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapigana katika vita vya Badr, kisha akawahi katika vita vya Uhud. Baada ya vita vya Uhud Abu Salama akafa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia Abu Salama amekufa, mbio akaenda mpaka kwa nyumbani kwake, kwa sababu huyu ni kazini yake, kadhalika ni ndugu yake, wamenyonyeshwa pamoja. Alipofika pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwona Abu Salama amekufa na macho yake yako wazi, na ili hali sehemu nyeupe ndo inaonekana, nyeusi haionekani, imeenda juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akamfunga macho, akamfunga macho. Kisha Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, macho hii inafata roho inapotolewa, kwa sababu mmoja wetu akianza kufa roho huanza kutoka kwa vidole vya miguu, ikaja mpaka kwa magoti, ikaja mpaka kwa kiuno, kwa tumbo, kwa kifua, kwa mabega, kwa shingo, ikatoka ikafika hapa, ikatoka mwisho. Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema macho hufuata roho, ndio maana watu wengi wakifa macho yao huangalia juu. Akamfunga macho. Sasa wanawake wakaanza kulia wakisema Abu Salama amekufa, taabu itakuwaje? Wengine wakaanza kujiapiza, wakaanza kusema maneno ambayo si mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakataza, akawaambia la taqulu illa khaira, musiseme isipokuwa ya khair. Kwa nini? Innal malaikata tuaminuna ala ma taqulun, kwa hakika malaika wako hapo tayari kusema amin. Kitu chochote utakachosema watasema amin. Kwa hivyo usiseme ila khair. Ikiwa huna khair ya kusema, nyamaza. Baada ya muda, miezi minne ilipoisha idda, miezi minne alipomaliza idda yake, mke wake Abu Salama ambaye ni Ummi Salama, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akamposa Ummi Salama, akamwambia wewe mume wako ni kazini yangu, kadhalika mume wako alikuwa ni ndugu yangu, tumenyonyeshwa pamoja, wacha nikuoe. Ummu Salama akasema la, sitaki. Amekuja kuposa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema no, I can't. Kwa nini?
Ambaye Rasulullah, mimi niko na shida mbili, shida tatu. Akasema mimi niko na shida tatu. Mimi ni mtu mzima sasa, si msichana mdogo. Jambo la pili, mimi ni mwanamke nina wivu sana, na wewe tayari ushaoa Aisha, ushaoa Hafsa, mimi siwezi, nitakuletea shida. Jambo la tatu akamwambia, ya Rasulullah, mimi siko peke yangu, nina mizigo, nina watoto, nitakuletea tabu, stress ya nini kuniangalia mimi pamoja na watoto, kwa sababu siwezi kuingia katika ndoa na wewe nikaacha watoto wangu. Nikisema nitakuangalia wewe itakuwa ni shida huku nikipunguza. Mtume akamwambia la, usione uzito. Ama wewe kwa mtu mzima hiyo usiwe na hofu. Ama kwa sababu una wivu, Mtume akamwambia nitakutilia dua Mwenyezi Mungu akuondoshe wivu. Jambo la tatu akamwambia usiogope, watoto wako ni watoto wangu, I'll take care of them. Ummu Salama akakubali. Na Ummu Salama kabla Abu Salama hajakufa, Abu Salama yuko katika sakaratil maut, kabla kufa kwake alimpatia wasia, alimwambia mimi naenda, na nikienda nataka uombe hii dua ambayo tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja wenu anapopatikana na mitihani, imma amepoteza mali, amepoteza nafsi, amepoteza mume, mke, mtoto, kazi, umeibiwa, anything, soma hii dua, Allahumma ajirna fi musibatina wakhlufna khairan minha. Abu Salama alipokufa, Ummu Salama akaomba hii dua, akasema ya Rab, nipe thawabu na ujra katika musiba hii iliyonipata, kwa sababu ni jambo zito na nimestahimilia na nimekuwa na subra, nipatie thawabu ya kustahimilia. Wakhlufna khairan minha, na ile ambayo ulionichukulia nibadilishie bora zaidi. Ummu Salama kaanza kuomba hii dua baada ya Abu Salama kufa, akiwa katika siku zake za idda. Lakini kwa akili yake asema nitapata nani kama Abu Salama? Hakuna. Lakini akasema maadamu nimeambiwa niombe, nitaomba dua hii. Akaomba hiyo dua akisema Allahumma ajirni fi musibati wakhlufni khairan minha. Akaja akaposwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Dua hii tuhifadhi, itatufaa katika maisha yetu. Ahibati fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuoa Ummu Salama na watoto wake akawachukua kama watoto wake. Na katika sheria ya Kiislamu, ukimuoa mwanamke ambaye ameachwa na mume wake, imma kwa kufa ama kwa kupewa talaka, na yuko na mtoto wa kike, ukishamuoa mamake huwezi kumuoa mtoto wake wa kike, haiwezekani, inakuwa ni haram. Ukishamuoa mamake ukamwingilia, huwezi kumuoa msichana wake. Msichana wake ni kama mtoto wako, huwezi kucombine mama na mtoto at the same time. Sasa hapa ndo napotaka, kwa nini hii kisa hii yote hapa ndo napokusudia. Hadithi iliyoko katika Sahih al-Bukhari, hadithi ya Ummi Habibata radhiyallahu anha. Ummi Habiba binti Abi Sufyan, Ramla binti Abi Sufyan. Ramla ni mtoto wa Abu Sufyan, ajulikana kama Ummu Habiba. Alisilimu, akaingia katika Uislamu, akaenda hijra Habasha, akapatikana na mitihani, akaja Madina kwa Mtume sallam, hakuenda kwa babake Abu Sufyan. Alipofika Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuoa. Abu Sufyan akapata habari, ili hali alikuwa bado yeye ni kafiri, akaambia msichana wako ameolewa na Muhammad, asema sidhani kama atapata mume bora kuliko Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili hali yeye ni kafiri. Ummu Habiba akawa sasa ampenda dada yake ambayo amezaliwa pamoja. Akamwambia, ya Rasulullah, mimi nampendea khairi dadangu, Kama ulivyonioa mimi, si umuoe huu dadangu pia awe ni mke wako, my own sister. Ni rai, ni fikra. Mtume akamwambia, mimi siwezi kuoa dadako, siwezi kukusanya madada wawili kwa pamoja. Umu Habiba akamwambia, ya Rasulullah, qultu li Rasulillah inna nuhaddathu annaka turidu an tankiha binta Abi Salama. Vipi umkatae dadangu na sisi twaletewa habari kwamba ushamuoa Ummu Salama na sasa wataka kumuoa msichana wake pia. Qala binti Ummi Salama, ati mimi nataka kumuoa msichana wa Ummi Salama? Qultu na'am, asema kweli tumesikia hivyo. Yani watu wenye kuleta habari toka zama za Mtume walikuwa wako. Akasema Mtume sallam, law annaha lam takun rabibati fi hijri ma halat li. Akasema Mtume sallam, lau angekuwa hayuko ndani ya nyumba yangu, lau angekuwa hajaolewa, sijamuoa mamake, pia hivyo hivyo singekubaliwa kumwoa. Innaha libnatu akhi min arradhaa, huyu babake na mimi ni mandugu, tumenyonyeshwa pamoja, siwezi kumwoa. Hata ingekuwa sijamuoa mamake, mimi huyu mimi ni mjombake, ni ammi yake, ni yeye mimi yaniita mimi uncle, kwa sababu mimi na babake tumenyonyeshwa pamoja. Ardha'atni wa Aba Salama Thuwaiba, mimi na Abu Salama tumenyonyeshwa pamoja na Thuwaiba, kwa hivyo ni ndugu yangu. Hapo tutapata faida gani? Faida tunayopata ni kwamba ikiwa mtu atanyonyeshwa na ndugu yake fulani au mtu mwingine, ni wajibu ajulishwe, aambiwe kwamba fulani mumenyonyeshwa pamoja, mjuane, nyinyi ni mandugu. Fulani msichana wake huwezi kumwoa, ni mtoto wa ndugu yako kwa sababu mmenyonyeshwa pamoja. Ama watu kunyonyeshwa pamoja hivi hivi inaleta taabu. Na sasa nimesikia katika nchi ya Kenya wanataka kuleta bank ya breast milk. Mtu yanyonyesha maziwa yatoa kwa matiti yauza yoeka. Kisheria si sawa, kwa sababu ukienda kunywa ile maziwa kwa bank italeta tabu. Tabu itakayopatikana ni nini? Ni yule ambaye aliyekunyonyesha basi ashakuwa ni mamako, huwezi kumwoa, watoto wake ni ndugu zako, na mtu yote mwingine atakayenyonya kutoka hiyo maziwa pia mtakuwa mandugu. Sasa if you don't know each other, si itakuwa ni faudha. Kwa hivyo faida tunayopata hapa ni kwamba watu kufanya uwepesi na sahali kunyonyeshana watoto na nini ni masala mazito. Kisha Mtume sallam akawaambia wasahaba, masahabia, fala ta'ridanna alayya banatikunna wala akhawatikun. Mtume sallam akawaambia, nikishawaoa nyinyi msitake kwamba niwaoe dada zenu na wasichana wenu. Sheria hainiruhusu kuwakusanya mama na mtoto wake, hainiruhusu kukusanya dada madada wawili kwa pamoja. So Ummu Salama, Ummu Habiba akasema sawa, lakini nilikuwa namtakia khairi dadangu namna nilivyokupata wewe kama mume wangu na dadangu, lakini kama sheria hairuhusu wacha ibakie hivyo. Kwa hivyo ni watu wangapi tumeona wamenyonyeshwa na Mtume sallam? Arradhaa, Hamza na nani mwingine? Abu Salama, ni mandugu zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib, kando na hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mandugu wengine walionyonyeshwa pamoja. Mandugu hao ni watoto watatu aliyowazaa Halimatu Saadia. Halimatu Saadia alimnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia alikuwa na watoto wake ambaye aliwanyonyesha yeye mwenyewe. Mmoja akiwa ni Abdullah ibn al-Harith wa Shayma bint al-Harith wa Anisata bint al-Harith. Kwa hivyo kwa jumla Mtume sallallahu alaihi wasallam ana mandugu watano, watatu wa kiume na wawili wa kike, lakini ni mandugu kupitia nini? Ar-radhaa. Wa kwanza ni Hamza, bint Hamza ibn Abi al-Muttalib, Hamza ibn Abd al-Muttalib. Wa pili ni Abi Salama au Abu Salama al-Makhzumi. Watatu ni Abdullah ibn al-Harith ambaye ni mtoto wa Halimatu Saadia wa kiume. Kisha yuko na madada wawili, Shaima bint al-Harith ambaye ni mtoto wa Halimatu Saadia na Anisa bint al-Harith ambaye ni mtoto wa Halimatu Saadia. Kwa hivyo kwa jumla Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na watoto mandugu wangapi? Watano. Tukimalizia kisa ya Halimatu Saadia, hatujapata visa katika sura, katika sunna juu ya ndugu zake Abdullah na Anisa, lakini katika visa ambayo tuliweza kufikia ni hadithi kisa ya Shaima bint al-Harith. Shaima bint al-Harith. Shaima alipopata habari kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam, Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekuwa ni mtume, amefukuzwa Makka, amepelekwa, ameenda Madina, amepigana, amewashinda Quraish, amekomboa Makka, amerudi, amepata nguvu. Sasa akaja mwanamke akili hali akiwa ni mzee, baada ya miaka 50 aja mwanamke mzee kutoka Badia. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa, na ili hali huko amezungukwa na majeshi, ili hali amebeba upanga, Umar, Ali, Uthman, Abu Bakar radhiyallahu anhum ajma'in. Akasema nataka kuingia kumwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi ni ndugu yake. Ambia ndugu yake? Akaambia naam, mimi ni ndugu yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata habari, akasikia ni ndugu yake Shaima. Angalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyompokea dadake sallallahu alaihi wasallam. Alipomuona akafurahi, akainuka. Imagine mwanamke mzee, mtu mzima, hamujaonana zaidi ya miaka 50 kutoka Badia, na wajua mtu akiwa Badia vile iko rafu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpokea na kumnyanyua na kumkumbatia. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa nguo zake za juu akaeka chini, akamwambia njoo kaa hapa juu ya nguo yangu sallallahu alaihi wasallam. Namna alivyomkirimu dadake, akamwambia wataka nini, nikusaidie na nini, akamhudumia, akamjalia khairi. Kisha katika visa vya ajabu ni kwamba Shaima alimkumbusha, wakumbuka ulipokuwa wadogo ukaja kuniuma sehemu fulani. Amkumbuka visa wakiwa watoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kucheka, salawatu rabbi wa salamu alayhi. Kwa jumla, ndugu zangu katika imani, hao ndo ndugu watano wa Mtume sallam, watatu wa kiume, wawili wa kike. Watatu wa kiume ni Hamza, Abu Salama na Abdullah ibn Harith, na wawili wa kike ni Shaima na Anisa. Wallahu ta'ala a'lam.